Ngai kiambĩrĩria warĩ Ngai kĩrĩkĩrĩro rĩo Ngai wĩ Ngai ni ũntĩo no gũtũra ũrĩ o Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Raise your hand upon the hand of the Lord.
Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana.
Inua lepunye nkaik inono tisarema Enkai.
Mbele za Bwana, fungua kinywa chako.
Tabolo enkutuk ino tedukuya Olaitoriani.
Mwambie Bwana Yesu, ninakupenda.
Tiaki Enkai kaanyor.
Mwambie Jehova, nakupenda.
Tiaki Enkai ai kaanyor.
Mwambie Yesu, nakupenda.
Tiaki Enkai kaanyor.
Wewe ni Baba na Mungu wangu, hayupo mwingine kama wewe.
Ira iyie Enkai ai naa ira Papa lai. Meeta likae laijo iyie.
Katikati ya milima na mabonde, wewe ndiye Baba yangu.
Ore tekatikati oldonyio iyie ake Enkai openy.
Kule nimetoka, nimekuona Bwana.
Ore enaa aatodua iyie Enkai.
Mahali nimefika, nimekuona Jehova.
Ore enatabayia, aatodua iyie Enkai ai.
Na kule ninaenda, naomba nikakuone Yesu.
Ore ewueji naloito, aomon maadol iyie Enkai.
Wewe ni Mungu mkuu.
Ira iyie Enkai sapuk.
Peperusha mikono yako mbele za Bwana.
Ilepie enkaina tedukuya Enkai.
Pole pole tu mikono yako mbele za Bwana.
Ilepie enkaina ino kakiti.
Mwambie Yesu, nakupenda.
Tiaki Enkai kaanyor.
Thank you Lord.
Ashe Olaitoriani.
Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, maombi, naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, iwe maombi, naiwe, naiwe, mambo yote ketoria Yesu, maombi, naiwe maombi, naiwe. Asante Roho wa Bwana, asante Mtakatifu,
Ashe oleng Olaitoriani.
tunakushukuru
Kigira aisho iyie enashe nikigira aomon iyie tenkarna Olaitoriani.
na tunakuabudu kwa jina la Yesu, na mtu aseme amen.
Nejo oltung'ani haleluya.
Sema amina.
Tejo haleluya.
Amina iliyo na afya, amina iliyo na afya, amina iliyo na afya, amina iliyo na afya, kwa jina la Yesu.
Tejo sii amen naata afya. Tejo amen naata afya. Tejo amen naata afya. Tejo amen naata afya. Tenkarna Olaitoriani.
Jipatie kiti chako mahali pazuri.
Totona ntobiraki.
Asante waimbaji, Mungu awabariki na awatende mema.
Ashe oleng. Ashe oleng ilaranyak. May God bless you so much. Mitaasa ntae sapukin.
Watu wetu wa media, tafadhali mtupeleke vizuri.
Ore iltung'anak lele media ewaita yiok entobiraki.
Huu sio mkutano wa kawaida.
Ore ena tumo neme ene kawaida.
Huenda ikawa kwa macho yako unaona mkutano wa Kipise,
Idol duo ake toonkonyek inonok anaa entumo e Kipise.
lakini kwetu sisi tunaona mkutano wa kimataifa.
Kake kidolta yiok ajo entumo oloshon.
Kwa hivyo usije ukazoea huu mkutano.
Piimilotu ake alo ake amoku ena tumo.
Kitambo tufike Sunday, Kipise itajua kuna Mungu mbinguni.
Ore ake pookin abaiki Jumapili naa keyiolou Kipise ajo ketii Enkai shumata.
Kabla huu mkutano uishe, hata wale wanaokutafuta kisirisiri
Ore eton eitu ena tumo, ore lelo likigira aing'oru kisiri naa keyiolou ajo ketii Enkai shumata.
watajua kuna Mungu mbinguni. Kabla huu mkutano uishe, hata wale waliokutishia maisha watajua kuna Mungu mbinguni.
Ore eton eitu eishunye ena tumo, ore lelo likishomo aagilunore neyiolou ajo ketii Enkai shumata.
Kabla huu mkutano uishe, hata wale walikuambia uende mahali popote watajua kuna Mungu mbinguni.
Ore eton eitu eishunye ena tumo, ore lelo likitiakita milo eneedo naa keyiolou ajo ketii Enkai keper.
Kabla mkutano huu uishe, hata wale walikwambia hakuna mahali unaenda.
Ore eton eitu eishunye ena tumo, ore lelo likitiaka ore pemeeta enilo,
Geukia mtu muulize, na hapa ni wapi?
tiaki dii oltung'ani kai dii ene. Who is here?
Ai, turn to your neighbor, mwambie my neighbor, na hapa ni wapi?
Kai dii ene? Etiaki oltung'ani olelatia lai kaji ene?
Shake your neighbor's hand.
Mbung'arie olelatia enkaina.
Tingiza mkono wa jirani yako.
Ibung'a olelatia enkaina.
Muulize kama ni wewe uliniambia siendi mahali popote.
Apa likitiaka meeta enilo, ama dii enewueji natii kaji?
Hapa nilipo ni wapi? Ambia mtu hapa ni mbali na ninaenda mbali zaidi.
Ama dii ene? Kelakua ene naa kaloito enelakua.
Kwa jina la Yesu.
Tenkarna Olaitoriani.
Nataka tuongee habari njema jioni ya leo,
Kayieu nikipuo aimaki orkilikuai sidai tena olong.
habari ambayo inasema when God remembers.
Orkilikuai ojo Mungu akienda kutukumbuka.
When God remembers.
Mungu akitukumbuka.
Mungu akikumbuka.
Mungu akikumbuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mesisi Yesu. Ehe.
When God remembers,
Mungu akikumbuka na kimaanisha
it means he takes over your battle.
na kelo Enkai aya eroruata teyie.
Kuna mtu asikii Kiswahili hapa?
Ketii oltung'ani lemening Kiswahili ene?
Tunasikia Kiswahili sisi wote?
Ekining Kiswahili pookin? Ekining Kiswahili?
Kama wewe unashika Kiswahili, inua mkono wako juu vizuri.
Tenaa iyiolo Kiswahili ilepunye sii enkaina.
Inua mkono wako vizuri.
Ilepunye sii enkaina tenaa ining Kiswahili.
Kama unaelewa, unaelewa.
Tenaa ining Kiswahili tena kadi.
Wacha nikuruhusu uketi.
Wacha mimi niketi.
Mpatieni makofi mazuri.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
Appreciate my brother well.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi nitahakikisha nimeongea Kiswahili. Mungu akikumbuka inamaanisha kule ambako ulikuwa umeshindwa inaenda kuwezekana. Mungu akikumbuka inamaanisha mahali kulikuwa na shida, ile shida inaenda kutatuliwa. Mungu akikumbuka inamaanisha mahali ulikuwa na uzito wa maisha kunaenda kuwa na wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikumbuka inamaanisha kule kulikuwa na kilio kunaenda kupatikana furaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako, mwambie jirani yangu, jioni ya leo ni siku ya kukumbukwa na Mungu. Nilipokuwa nimeketi pale wakati dada yangu alikuwa analeta neno, ile neno alileta, that was my sermon.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ambia mtu line iko clear. Ambia mtu line clear. Hiyo ni kumaanisha mbingu imekubali. Hata nimemwambia kwa ofisi, sasa umehubiri ujumbe wangu, unataka mimi nikuje kusema nini? Nikamwambia maana umehubiri ujumbe wangu, nami nakuja kutilia mkazo hicho ambacho umesema. Bwana Yesu asifiwe. Aliongea habari za imani, basi nami nakwambia Mungu akikumbuka imani, mambo inabadilika. Mungu akikumbuka imani yako, mambo inabadilika. Tupate somo letu katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni Genesis. Basi hiyo msomaji wangu nitaomba unisomee ili kila mtu apate kuelewa. Mwanzo chapter 30 and verse 22. Genesis 30 verse 22. Ninahubiri pale Chuka, Tharaka Nithi County, na nashukuru kwa sababu nikiwa hapa hata baba yangu anajua niko hapa, na nashukuru ni kwa sababu ya hiyo. Genesis chapter 30 and verse 22. And the Bible says,
Nejo ororei le Nkai, neitoki Enkai adamu Raeli, nening Enkai ninye nebol enkuset. 23 Nenutayu neiu enkayioni nejo, eiwuang'ie Enkai esulare ai. 24 Neipot enkarna enye ajo Yosef, ejo, maatoponiki Olaitoriani ai ayioni.
thank you. Hallelujah. Wewe usiulize nimesikia nini, wewe ujue nimesikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati ambapo kulikuwa na mama ambaye ako mahali tu, na akiwa pale ametulia, hakukuwa na mtoto ndani ya hiyo nyumba. Amekaa anatamani apate mtoto, lakini haikuwezekana. Na ndani ya hiyo nyumba kulikuwa na mama mwingine aliyekuwa anazaa, lakini mama kwa jina Rachel alikuwa hapati mwana. 22, the Bible says, then God remembered Rachel. He listened to her And enabled her to conceive. You don't conceive because you have a husband. You don't conceive because you have a man. You don't conceive because you are married. You conceive because God says so. My God. Kuna mtu ananiambia, "Pastor, ita ule mtu wako."
Yes. I think our people need this word. And just a concern. Can we have our interpreter?
Njoo, njoo, njoo. Mwele mwambie njoo. Tunasemanga njoo. Mwambie kuja. Haleluya. Najua sisi tunahubiri mjini. Mnisamee tu maana na baba pole nahubiri mjini.
Ore ninye naa kegira oshi ahubiri teidia kop naning iltung'anak ena kutuk e Kiswahili.
And the Bible says God remembered Rachel.
Nejo Biblia Nedamu Enkai Raeli.
And when God remembered Rachel, he made her conceive.
Ore peedamu Enkai Raeli, Nening olale ajo etisidana.
You don't conceive because you have a man.
Megira duake aitale amu keeta orpayian.
You don't conceive because you have a husband.
Mitoki duake aitale ajo amu iyata orpayian.
You don't conceive because you are married.
Mitoki duake ajo amu iyata.
You conceive because God says so.
Ino tenkaraki iyata.
You conceive because the heaven says so. And when the heaven says conceive, the report of a doctor, it matters not.
Ore peejo Enkai tunutayu, naa ore eripot nemegilari.
When God says conceive, the report of your enemies, it matters not.
Ore peejo Enkai tunutayu,
When God said conceive, the report of your ancestors, it matters not. When God says conceive, the report of your village witches.
Hallelujah.
When God says conceive, even the village witch
Ore peejo Enkai tunutayu, ore irpayiani lenitii,
cannot resist.
Nemitoki apuo.
He cannot say no.
Mitoki ajo meeta.
Whatever God says, that is the final word.
Ore peejo Enkai, final word.
Whatever God says, nobody can say no.
Ore enatejo Enkai, meeta oltung'ani.
Ay, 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 ay. Watu wa Kipise, jioni ya leo, somebody will conceive.
Iltung'anak le Kipise,
And not just conceiving, not just conceiving. And conceiving is not a conceiving. It is until you conceive what God wants.
Nayieu Enkai.
Woo!
Hallelujah.
Akiongea habari zake mnaniambia, maana sisikii kitu anasema.
Ore peejo
Akiongea habari zake mniambie.
Ore peejo ntokitin keetae
I am saying this.
Atejo tenakata.
Conceiving is not conceiving.
Ore duake enutai neme
It is until you conceive the purpose of God.
Ore
It is until you conceive the purpose of God.
Ore esiai Enkai.
You can conceive and give birth to demon.
Inutayu. Niiu enkerai.
You can conceive and give birth to a witch.
Niiu Niiu enkerai pii.
You can also conceive and give birth to a thief.
Indim ake atunutayu Niiu ormukurai.
But when you conceive according to the will of God, you don't just give birth to a baby. You give birth to Joseph. You don't just give birth to an ordinary baby. When you conceive according to the will of God, you don't just conceive an ordinary baby, but you conceive. Ay, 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 ay.
Hallelujah.
This evening, even men, they do conceive.
Ore peeku irpayiani,
Not even women conceive.
Mmetoki natang'amaitie Ata irpayiani.
Even men. You know when a woman is pregnant,
Ore enkata pookin nanuta entito,
when a woman is pregnant, even a man is also pregnant here.
ore enkata pookin nanuta entito, ata ormoruo Naa kenuta sininye, kenuta elukunya.
Ai, Ai.
Naa kenuta elukunya.
When a woman is pregnant, even a man, his mind is also pregnant.
Ore enuta entito, ata ormoruo, ore Kenuta sininye.
Ask me why.
Nelikinyoki.
Because maternity money I wait for you.
Ore naa kagira
Because Yetu.
Kiyieu yiok ake nanapita enkerai openy.
Eh? Munabebanga na munabebanga nzito kutuliko, maana asubuhi nitasema nataka nyama, jioni ninataka nyama, usiku nikwambie toa viatu zako nje zinaninukia, na tukiendelea nikwambie enda ulale nje, hapa ndani unanisumbua.
Kinapita openy. Kinapita amu ore tedekenya kayieu enkiring'o. Ore kewarie kayieu enkiring'o. Kewarie inonok amu keong'u. Ore kigira aendelea, shomo taata boo. Ekigira aisumbua tene.
Kati yangu mimi na wewe nani mjamzito?
Amu ore nanu oyie, eng'ae nairokito olola? Never know that.
Kuna mtu ananiuliza, pastor, uko na miaka ngapi? Nani huyo ananiuliza hivyo?
Kang'ae najoki larin?
Nani ananiuliza kwa pastor, uko na miaka ngapi?
Pastor, how many years do you have? How many pastor do you have?
Ona wene yako mburi. Hata yeye ananiuliza.
Ana nanu naikilikuana.
And the Bible says, Rachel, she was barren.
Nejo Biblia, ore Raeli, ore enkata natoishe,
Mwingine alikuwa hapo alizaa watoto watano.
etii nabo apa inewueji natoiwuo nkera imiet.
Unaweza zaa watano, unaweza zaa 10, lakini kama hujazaa kulingana na mpango wa Kristo,
Nindim atoiwuo nkera imiet, nindim atoiwuo nkera 10. Kake teniisho metii mpango Enkai, naa iyasita embae pesho.
you are still doing nothing. When God remembered Rachel, she did not even conceive alone.
Ore peedamu Enkai Raeli, neitu ake elo anutayu openy,
She conceived, and after conceiving, she gave birth to a son.
naa ketunute. Ore ake peenutayu, neiu enkerai enye.
Wasomaji wa Biblia, what was the name of the son?
Laisumak le Biblia, keji enkerai e Raeli
Joseph.
Joseph.
And do you know the meaning of the word Joseph?
Iyiolo ajo kainyoo imaanisha Joseph?
The reason why she called her son Joseph,
Ore peetoiwuo Joseph,
because the word Joseph means God give me another one.
ore Joseph nimaanisha nisho yiok naisho Enkai enkop,
Ay, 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 ay. She gave birth to a son.
neiu enkerai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Ni vile niko kwa Masai Land.
Naa ketii enkop ormaasai, tenaa ketii enkop ormaasai, ewueji netoiwuoki,
Ningekuwa niko Kisii Land, kule nimeolewa, ningekwambia maana ya mtoto kijana.
enaata aliki ajo kainyoo enkerai, enkata niu enkayioni,
Kule kwetu kama hujazaa kijana, mke mwenza loading.
enkaina ino
Kule kwetu, sijasema hapa, nimesema kwetu.
tenkop enye. Ata tenebo we have it.
Nimeambiwa hata.
Hata hapa.
So a baby boy
Ore enkayioni
is a different from a baby girl.
naa kepaasha wentito,
They are all babies, yes,
yaani nkera kake
but they carry different mantle.
kenapita entoki napaashari.
What a baby boy can do,
Kainyoo dii eas enkayioni?
you see us, you see us, huwa tunajitia nguvu katika Kristo.
Idolta yiok, idolta yiok, ekiimaa yiok engolon tiatua Kristo.
But a baby boy, from the word go, he was given a mantle.
Ore enkayioni, ore tooloshomo nishooki engolon entau
Go and lead. So Rachel conceived a leader.
neiu Recho olarikoni.
After being barren for so many years, after she was been crying for the Lord to give him a son, and God answers Rachel's prayer.
Ore peeiu olaruok nisiraki Enkai peisho enkerai. Nening Enkai enkomono e Recho.
And the Bible says, God remembered Rachel in this service today. I pray that may the Lord remember you. May God remember your family. May God remember your family. May God remember your children. May God remember your business. In this church today, God has remembered you. God has remembered you. God has remembered you. In this church today, I can hear the voice. I can hear the voice that God has remembered us and remembered the church and remembered you. And today, you remain remembered.
Mitoki ake atotona nejia.
You remain remembered.
Mitoki atotona nejia.
Tumbo, tumbo lako halitabeba mimba Of God.
Enkoshoke, enkoshoke ino Menap ake enutai pesho.
Hata mimba za kiroho hautabebeshwa za kimapepo, hautabebeshwa za kimapepo.
Ata minap ake enkiyang'et.
Hata mimba zako za kiroho, hata mimba za maono yako, hautabeba za mapepo, hautabeba za wachawi, hautabeba za waganga.
Menap
Jioni ya leo, kila mimba ya mchawi,
Ore enkiyang'et olatakulo.
kila mimba ya mganga ambayo umebeba, huwezi weka shilingi kwa mfuko.
Ore enutai ninapita. Mipik akata embene enchilingi.
Mimba ya mchawi, mtoto wako hawezi soma.
Ore misuma nkera.
Mimba ya mganga, familia yako haiwezi endelea.
Enutai
Mimba za maadui, jioni ya leo, kila mimba ya kimapepo out, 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 out.
ore
Kila mimba za kimapepo, kila mimba za kimapepo.
Tenkapaikana.
In the name of the Lord Jesus. God remembered Hannah.
Nedamu Enkai Hana.
My neighbor, do you know the story of Hannah?
Tejo olelatia lai. Iyiolo esiai e Hana.
Get it chini.
Iyiolo esiai e Hana.
Have your seat.
Kai.
Hannah was married
Ore peeyami Hana
to a man.
orpayian.
And that man, he had another wife.
Ore ilo payian neeta enkae kitok.
Hannah was there.
Netii Hana ine.
And Penina was there.
Netii Penina ine.
Turn to your neighbor, mwambie, my neighbor.
Tiaki olelatia lai.
Look at your neighbor's eyes.
Ng'ura sii olelatia lino.
Mwambie, my neighbor, it is Penina's time to suffer.
Tiaki olelatia lai. Ketii Penina ine. Pilo safa.
Turn to your neighbor, mwambie, my neighbor.
Tiaki olelatia lai.
Shake your neighbor's hand.
Mbung'a sii olelatia enkaina.
Mwambie, my neighbor, it is Penina's time to suffer.
Tiaki olelatia lai. Ketii Penina ine. Piilo anyamalu. Haleluya.
Penina was there.
Ketii Penina ine.
She boasted.
Naa keeta
She insulted.
kegira apa ang'idoo oleng.
She lifted up herself, thinking that she has arrived, thinking that she owned the man.
Neeta apa ninye shida. Negira aibung ormoruo.
All of a sudden, all of a sudden, all of a sudden, all of a sudden, things changed.
Ore too nkuti olong'i. Ore too nkuti olong'i. Ore too nkuti olong'i. Ibelekenya mbaa.
The song changed.
Ibelekenya Enkai.
The song changed.
Ibelekenya Enkai.
The woman who was called a barren, God remembered her.
Enkai.
God remembered her. God remembered her. And the Bible says, God remembered Hannah, and he gave him a son.
Hana. Neng'amu enkitok sidai. Neisho enkerai. Oh, haleluya.
Elikana alikuwa anaamka. Elikana alikuwa anaamka,
Ore apa Elikana negira ainyototo.
anaenda madhabahuni, anapeleka sadaka.
Nelo orperere. Neya sadaka olasar.
Alikuwa na wake wawili, lakini mke mmoja Penina
Eeta apa nkituak are. Ore apa enkitok nabo Penina
alikuwa anapata watoto.
naa ketumito apa nkera.
Siku moja kama ya leo, siku moja kama ya leo,
Ore enkolong naba anaa taata, ore enkolong naba anaa taata,
Ana akajibeba,
nenap Hana koon.
akajipeleka kwa kuhani, akajipeleka kwa kuhani, akapiga magoti mbele ya kuhani, akalilia kuhani, akamwambia kuhani, niko na shida.
Neya Hana koon enetii oloiboni. Neya koon enetii oloiboni. Negelu nkung tedukuya oloiboni. Nishiraki oloiboni. Nejoki oloiboni, aata enyamali.
Kuhani akamuuliza, wewe mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini?
Nejoki iltung'anak, amaa ena kitok, iyaku doi olamerani mpaka nu?
Utalewa mpaka lini?
Imera mpaka nu?
Ana akamwambia, kuhani wangu, sijalewa, ni moyo wangu nimemimina mbele zako.
Nejoki Hana, ore ele eitu amera, ore nanu atoliki oloiboni.
Kuhani
Ndolimezika.
When
Haleluya.
God remembers you, nobody can say no.
Ore peekidamu Enkai, nemetii olojo meidimayu.
When God time is in, nobody can say no.
Ore peebau enkata Enkai, nemeeta oltung'ani ojo meidimayu.
When it is the appointed time of the Lord, nobody can say no.
Meeta oltung'ani olo ainyal esiai Enkai. Meeta oltung'ani ojo meidimayu.
And the Bible says,
Nejo Biblia,
Hannah
ore Hana
conceived.
nelo anutayu.
Na ujue ameconceive akiwa mzee.
Neton dii etaa moruo.
Wachana wewe unakaa hapo na miaka 30 na miaka 20.
Wachana na wewe ira iyie ilarin 20 mpaka 10.
Unatusumbua na kukunywa dawa za kule nyumba.
Nigira aok irkeek ake tiang'
Umetafuta mtoto apatikane.
Nijo ake aikonji metumoi.
Hana akiwa mzee
Ore etamorua Hana naa ketii ake sawa.
alikuwa sawa sawa. Ambia mtu alikuwa sawa sawa.
Tiaki ake oltung'ani ketii ake sawa.
The time Anna conceived,
Ore enkata natupukuo Hana,
the time Anna conceived,
ore peenutayu Ana,
because the Bible says the very night she met her husband,
ore enkewarie nanoto orpayian lenye nejo nenutayu.
she conceived. The very night, usiku moja, ambia mtu siku moja inatosha nipokee baraka zangu.
Tenkaarie nanoto. Tenkaarie nabo. Tenkaarie nabo. King'amaa mayianat.
Siku moja nikikutana na Bwana, nikikutana na Bwana inatosha maisha yangu yabadilike.
Ore enkolong nabo nenetore Olaitoriani. Tenetore Enkai. Nibelekeny maisha enye.
Siku zingine zote Hana alikuwa anakutana na mume wake,
Ore kulie olong'i pookin kegira apake Hana atumo orpayian lenye.
sio eti hawakuwa wanakutana, walikuwa wanakutana, walikuwa wanakutana.
Eji kegira ake atumo anaake. Kegira ake atumo. Kegira ake atumo anaake.
Hata akiwa msichana walikuwa wanakutana, akazeeka bado wakiwa wanakutana.
Ata entito. Kegira ake atumo. Nemoruau egira ake atumo.
Lakini siku ya Bwana ilipofika, akaanguka miguuni mwa kuhani.
Ore peebau enkolong Enkai, nelo aton tedukuya
Huwezi anguka kwa hii miguu na maisha yako ibaki ya kawaida.
milotu ake ore ake piilo
Huwezi anguka kwa hii miguu na maisha yako ibaki ya kawaida.
mianguka etii ake nilo ake etiu nejia. Oh, haleluya.
Tuanguke hapa ili tuitishwe sadaka.
Eji peekisutari tene peipotunyeki yiok sadaka.
Ulikuwa unataka uitishwe makaa?
Iyieu duo nikimpotunyeki nkuk.
Halo.
Halo.
Mimi niende kwa kuhani ambieni nitoe sadaka, nitolewe roho ya barrenness.
Ati nienda kalo dii enewueji paajokini ntae sadaka paapori oltau torrono.
Wacha niendelee kukunywa za.
Ntomoki duo ake aok nekua.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Huwezi piga magoti pale mikono tupu.
Mikiduo ake mun tene toonkaina arook.
Watu wa Kipise, Bwana Yesu asifiwe.
Iltung'anak le Kipise, meisisi Yesu.
Kipise Baptist, praise the Lord.
Kipise Baptist, meisisi Yesu.
Haya madhabahu lazima yatamelemeta.
Ore ele lasima peyie metaa kishu.
Yatamelemeta utukufu na utajiri. Utukufu na utajiri.
Ore enkitoo ekarsisisho.
Ana akashuka miguuni.
Nelo Hana agil kung.
Na bwana yake alikuwa anapeleka sadaka bado.
Ore orpayian lenye kegira apa aya sadaka ine.
Bwana yako alikutolea sadaka mwisho lini?
Kanu kintaka orpayian lino sadaka?
Angalia mke mwenza.
Ore sii enkaina ino.
Angalia huyo bibi, huyo mama amekaa karibu na wewe.
Ore sii ina kitok nitashasha.
Muulize hoya.
Mwambia wewe.
Ambia hoya.
Mwambia wewe.
Mimi nahubiri na Nairobi.
Aina nahubiri Nairobi.
Nahubiri Chuka.
Chuka.
Nahubiri Mwendato FM. Haleluya.
Haleluya.
Muulize ulitolewa sadaka mwisho lini?
Kanu nikintakaki sadaka? Nanyor Enkai.
Hata wacha sadaka.
Tung'uai ninye sadaka.
Wengine wameolewa lakini wamefulizwa.
Eyamaki kulie. Kake ipulisaki. Ipulisaki.
Wacha kutolewa sadaka peke yake.
Meduo ake aitayu sadaka openy.
Wengine wameolewa lakini wanafulizwa.
Eyamaki kulie. Negirai aipulisa.
Wamefulizwa.
Negirai aipulisa.
Hata hawajafika lipa mdogo mdogo.
Mebaiki ake ninye kulie.
Yaani wamefulizwa.
Ipulisaki.
Wazee, Bwana Yesu asifiwe.
Orpayiani, meisisi Yesu.
Umefuliza msichana wa mtu
Ishomo aipulisa entito
Amekuzalia watoto na bado unatembea ukisema uko na mke.
Nikiiki inkera. Nigira aitembea. Nijo kaata enkitok.
Alo, lipa deni,
Alo. Talaa esile.
lipa mkopo.
Talaa esile.
Unafuliza mtoto wa mtu aje?
Ume habari bila aipuliza enkerai oltung'ani tesile.
Ni ajabu eh?
Eh?
Unafuliza mtoto wa mtu aje?
Unaenda eyieu aipuliza enkerai oltung'ani tesile.
Hana ameolewa na bado hazai mtoto, lakini bwana yake anamtolea sadaka.
Eyamaki Hana. Neton ake eitu eiu enkerai. Ore orpayian lenye negira orpayian aitaki
Alilipa mahari
netalaa
na bado kwa Mungu analipa.
negira Enkai negira alaki Enkai.
Sasa wewe ufulize kwa mzazi na bado umfulize kwa mahari.
Unapo nintoki aipuliza toopani.
Hivi ni yake yako.
Niaje wewe?
Wewe umfulize kwa wazazi wake na bado kwa kuhani unataka kumfuliza, hutaki kumtolea sadaka, na uko hapo unasema mke wangu hazai, kumbe umefunga tumbo juu mtolei sadaka.
Umupuliza toontoiwuo. Unapuliza niko na mitai sadaka. Keji meisho enkitok ai. Mitaki sadaka.
Ukiuza mbuzi mbili, beba mbuzi moja kwa kuhani, ambia kuhani, mbuzi moja ni ya bibi yangu.
Tenimir intare are, iyau enker nabo kuhani. Tiaki olkiteng nabo. Tiaki enker nabo.
And the Bible says God remembered Hannah and she conceived that very night.
Nejo Biblia etadamutua Enkai Hana. Nenutai tina kewarie.
One word from God
Ore entoki nabo, ore olomoni obo lenkai naa kidimayu piibelekeny enkishui ino.
is enough to change your life. The time Hannah conceived,
Ore enkata natunute Ana,
in that home there was no peace.
ore tina ang' nemeetae apa eseriani tenda alo e Penina.
Upande wa Penina. Because Hannah had to show Penina that she has conceived.
Ore ake peitodol Hana Penina ajo etunute,
Lazima angemuonyesha kuna kitu imetendeka.
nitodua ajo ketii entoki nataase.
Kwa hivyo hata kama mimba ilikuwa ya sekunde 3, lazima angeanza kutematema mate.
Ata tenaa ore apa enutai nelo ildakikani okuni.
Hata kama mimba ni ya siku moja, lazima angeanza kutembea ni kama amechoka sana, kwa sababu anataka ambie Penina kuna kitu kimefanyika.
Ata tenaa enutai naa enenkolong' nabo, kake niteru ajo haya, amu keyieu nejoki Penina ketii entoki nataase.
Na kutangazia jioni ya leo, wale waliokudharau watakushuhudia ukiwa umebarikiwa.
Entoki nataase. Ore lelo
Waliokudharau watashuhudia baraka zako. Bwana akikutana na wewe inatosha.
Naa keidimayu.
Siku moja Hana alikuwa amevaa maternity dress.
Ore enkolong' nabo, egira aishop enkila naado enoshi oonkituak naijo ena.
Siku moja, mimba ya siku moja, alikuwa ameanza kuitisha avocado.
Ore nabo olong' enutai enkolong' nabo, iterua aipotu orfakado.
Yaani nataka Penina ajue kuna kitu.
Keyieu neyiolou ajo neyiolou Penina ajo ketii entoki.
Ambia mtu adui yako atajua kuna kitu.
Tiaki ilo tung'ani lino, tiaki ketii aitoki.
Yule aliyetesa nyumba yako, aliyetesa huduma, akatesa kanisa, akatesa watu wa Mungu, atajua kuna kitu inafanyika Kipise.
Ore ilo likiteseka loinyala esiai, nitesa kanisa, nitesa iltung'anak lenkai, neyiolou ajo ketii entoki nagira aasa te Kipise.
Hello, am I talking to somebody?
Halo, kagira airorie oltung'ani?
As long as you are under my voice this evening, I speak a word of change in your life.
Tenaning'ito oltoilo tena olong', kagira airoroki enkibelekenyata,
I speak a word of change in your life.
kagira airoroki enkibelekenyata enkishui ino.
You are under my voice today.
Ore tenaning'ito oltoilo lai, kagira airoroki enkibelekenyata enkishui ino.
I speak a word of change in your life. God remembered Hannah and everything changed.
Etadamu Enkai Hana. Ore enkata naibelekenya enkishui enye,
And from the day that Samuel was born, Penina's children were never mentioned in the Bible again.
ore enkata pee eini Samuel, ore nkera e Penina, neitoki aikata ajo teine.
Wakati Samueli amezaliwa, watoto wa Penina, chapter ilifungwa, hawakutajwa tena.
Ore ake piinipi Samuel, ore nkera e Penina, neikeni enchapter. Kayieu naliki nchere, ore tena teipa,
Jioni ya leo kuna chapter tunafunga,
ketii enchapter nikipuo aiken.
kuna chapter tunafunga.
Ketii enchapter nikinken.
Jioni ya leo kuna kitabu tunafunga.
Ore tena teipa, ketii embuku nikinken.
Hallelujah.
Haleluya. Oh yes, haleluya.
There is a man in the Bible by the name David.
Ketii oltung'ani oji Daudi te Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a man in the Bible
Etii orpayian te Biblia oji David.
by the name David. David alikuwa kijana mdogo tu.
Ore apa Daudi naa orkijanai kiti oleng.
Alikuwa ni kijana mchunga kondoo na mbuzi.
Naa ore Daudi naa orkijanai apa oirrita ntare onkineji.
Siku moja akiwa machungani,
Ninepu egira airrita ntare.
baba yake akamuita.
Neipot papai lenye.
Akamwambia, Daudi, ndugu zako wako kambini.
Daudi, etii ilalashera linonok enkambi.
Amka uwapelekee chakula.
Tudumu ena kurma yaki.
Na ile vita ya kambi
Ore ilo arabal lenkambi
ilikuwa ya wanajeshi.
naa olooljeshi apa.
Kwa hivyo vijana wakubwa wa jeshi
Ore lelo kijanani apa botorok te jeshi naa iljeshi apa.
walikuwa wanajeshi. Lakini Daudi,
Kake ore Daudi,
maana kalikuwa kakijana,
amu enkiti ayioni apa kiti oleng,
akakuwa kamekuwa mwanajeshi.
eitu apa ninye eeku oljeshi.
Lakini baba yake amemtuma akamwambia, pelekea ndugu zako chakula kambini.
Kake irriwayie papai lenye. Nejoki yaki ilalashera linonok enkurma tenkambi.
Na David akachukua chakula
Nedumu Daudi enkurma.
akatembea mpaka kambini.
Nedumunye alo mpaka enkambi.
Alipofika kwa mlango wa kambi,
Ore peebaiki emilango enkambi, nening oltoilo.
akasikia sauti, Mungu wa Israeli anatukanwa.
Enkai oo Israeli, Enkai oo Israeli edaritae.
David akasikiza tena, akasikia Mungu wa Israeli anatukanwa.
Nening Daudi aitoki. Nening Enkai oo Israeli egirai aadek.
And the Bible says David got angry.
Nejo Biblia, negoro Daudi, negoro Daudi.
Daudi akakasirika. Kuna vita lazima ukasirike ndio ushinde.
Ketii ntokitin naa lasima piing'oru piibaya.
Ai, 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 ai.
Ee.
Kuna vita lazima ukasirike ndio ushinde.
Ketii olarrabal laa lasima piing'oru piisindisho.
Vita zingine sio za kulialia, si za kujifungia kwa nyumba na kuanza kulia, si za kupigia ndugu zako simu na kuanza kulia.
Metii ake vita naisindishoi. Metii vita naisindishoi. Metii ilalashera linonok esimu piishind.
Vita zingine ni za kukasirika na kusema na liwe liwalo, hii nitapigana mpaka nishinde.
Ore etii olarrabal nejo lasima peekimbata. Aarisho nemirisho. Haleluya.
David akasikiza tena,
Nening Daudi
akasikia jamaa mmoja
nening ormoruo obo.
aliye na urefu ambao unapimwa mpaka kwa measurement,
Naa keeta nening oltung'ani oodo oleng, oodo oleng.
ako na upana unapimwa kwa measurement,
Naa keeta enkipimo naipimi
anasimama anatukana Mungu wa Israeli.
Neitashe nedek Enkai oo Israeli.
And David got angry and he asked, who is this uncircumcised man?
Negoro Daudi. Nejo, amaa dii ele moruo lememurata?
Rudia tena nisikie.
Amaa dii ele moruo lememurata?
Hivyo umesikia.
Itoning'o. He is not circumcised man.
Who is this uncircumcised man insulting our God?
Amaa dii ele moruo ogira adek Enkai ang?
And David became furious.
Negoro Daudi openy.
David became furious.
Ore inakata negoro Daudi.
And he said to himself, today, right now, right here, this very minute, you uncircumcised man, I will show you whom I am made over.
Nejo openy. Ore taata tenakata ore tenakata
I will show you the type of the God that I serve. I will show you the God that my father served. David akiwa amekasirika akawaendea ndugu zake akawauliza, nani huyu anawatukana?
ore tegoro Daudi nelo ilalashera lenyenak neikilikuan, eng'ae logira adek intae?
Brother yake mkubwa akamwambia, unakuanga na moshene sana, wewe umejawa moshene sana.
Nejo olalashe lenye, kayiolo iyie tuurai ormarenke, iyiolo iyie ormarenke,
Moshene ni nini kwenu?
ormarenke,
Mwae. Hata mtu mwae.
ormarenke, wacha ormarenke, ormarenke,
Moshene. Akamwambia, wewe mtoto mdogo sana, na tunakujuanga unapenda moshene sana, wewe rudi nyumbani.
ira iyie enkerai kiti oleng, naa inyor iyie ormarenke, tushukoyu ang.
Hii vita ni ya wanajeshi.
Ore ele arabal naa oloojeshi.
David akamwangalia akasema, na roho wanajeshi ni wewe, lakini mimi I am the son
Ning'or Daudi nejo toltau, ore enjeshi naa iyie, ore nanu
Gave David more power.
Neisho David engolon.
The appearance of the king
Ore engolon orkingi
gave David more power.
neisho Daudi engolon.
Do you know why?
Iyiolo ajo kainyoo?
When the king appeared,
Ore peedou engolon Enkai nejo,
he said, listen to me everybody.
entoning'oki pooki tung'ani,
Any man today
entoning'oki pooki,
who will take away the shame from Israel,
eng'ae nelo aya kuruna oo Israeli?
I will give that man my daughter to marry.
Kaisho ena ayioni entito ai meyama.
Ni amesema? Amesema hivyo? Akasema any man
Ore orpayian
who will take away the shame
ore aya ena kuruna tenkop
from our land, I king, I will give that man my daughter to marry.
naa kaar, naa kaisho ilo moruo, naa kaisho ilo payian entito ai meyama.
And David listened carefully.
Neing'urua David aning aitobiraki.
Turn to your neighbor, mwambie my neighbor, pay attention, pay attention, pay attention.
Toning'o aitobiraki.
And the Bible says, on top of a wife to be married,
Nejo Biblia, ore entito napuoi aaya,
aliposema atapeana msichana aolewe,
ore ake peejo kalo aisho entito meyami,
David akachukua hiyo akasema hiyo ni yangu.
nejo Daudi, oi enai taa ina.
On top of that, the king said, that man will not pay tax in this land.
Ore teina, nejo orkingi, ore ilo payian lememelak kodi naa meenakop.
And David said, kwa hivyo KRA haitanifuata tena.
Nejo Daudi nchere, maitoki dii tax asuj, maitoki KRA asuj,
Akasema KRA, nitwaumanwo, nitwaumanwo, tumemalizana, tumemalizana.
tax, maitoki KRA asuj. Ketagolo, ketagolo taa tenakata, kiishunye kindipa Ore teina,
On top of that, King Saul said, bado huyo mtu nitamfanya tajiri.
nejo orkingi Saul, ore ele tung'ani naa kaitaa orkarsis.
And David remembered
Nedamu Daudi nchere, nedamu enkaji e papa lenye.
his father's house. Just have a seat.
Ama
Akahesabu, nikiua Goliath
neiken. Amaa dii tenaar ele Goliath naa kalo enkaji orkitok.
nitaoa kwa nyumba ya mfalme. Namba 2, sitalipa ushuru.
Namba are, maitoki alak tax.
Namba 3, nitakuwa tajiri.
Namba uni, kaaku orkarsis.
And David said, show me that man.
Nejo Daudi, ntoduaki ilo moruo, ntoduaki ilo moruo,
Show me that man.
ntoduaki ilo moruo.
Akapelekwa mbele ya lile jitu, the giant.
Neyai enetii ilo moruo, ormoruo sapuk.
I pray for you today in the name of the Lord Jesus Christ.
Aomonoki taata, aomonoki taata.
If there is any giant in your life, if there is any giant in your life, let it get ready.
Tenaa ketii
Let it get ready. Because any time from now, the giant is going. The giant is going down. Any minute from now, the giant is about to disappear.
Ore ilo moruo nelo apeny.
Woo. Hello.
Hello.
And David said,
Nejo Daudi nchere,
I want to see that man.
kayieu naduare ele moruo.
Akapelekwa mbele ya jitu.
Neyai enetii ormoruo sapuk.
Akaliangalia.
Negira David, negira aikonji, egira aing'or aikonji.
Jitu linamwangalia.
Negira oljitu aikonji.
Wanaangaliana.
Negira aing'uraa.
Linaangalia.
Negira Daudi aing'or aikonji.
Jitu likauliza,
Nejoki oltung'ani tenkitokoo, kainyoo dei ena kiti jamai?
haka kaumbwa ni kanani? Haka ni kanini mnaleta mbele yangu?
Hii kiti kitu, kainyoo dii ena niyau
Haka kakichwa nitakata na katakulwa na ndege.
ama kelukunya dii adu. Ama kainyoo dii taa?
David akasema vice versa.
Nejo Daudi tenakata.
Akasema back to the sender.
Nejo kalo ground. Ata.
Akasema back to the sender.
Nejo
Kichwa yako itakulwa na ndege.
ore elukunya ino naa kenya taata irmotonyi.
David akaangalia Goliath akamwambia, nilipokuwa kichakani nikichunga mbuzi na kondoo za baba yangu.
Ning'or Daudi. Ore apa atii entim arito ntare papai.
Ambia mtu kuuza uoga.
Naa oltung'ani timira timira enkuretisho.
Ambia mtu kuuza uoga. Ambia mtu jua kuuza uoga wewe.
Timira enkuretisho.
Jua kuuza uoga.
Tayiolo tene
Hii vita sio ya watu waoga.
Ore dii
Ninaongea na mtu kwa jina la Yesu.
Tenkaraki Yesu.
Akamwambia, nilipokuwa kichakani nikichunga mbuzi na kondoo za baba yangu, alikuja simba akitaka kula kondoo wa baba yangu.
Nejo ore apa atii entim agira airrita ntare papai, eewuo orng'atuny eyieu nenya ntare papai.
Yule simba nikaua.
Ore ele ng'atuny naar ninepu orng'atuny neer.
Akakuja dubu, naye nikararua. Sembuse wewe,
Amaa iyie?
ungekuwa ni wewe Goliath
Amaa doi tenaa iyie Goliath?
na umeambiwa aka kamtu kako mbele yako.
Nejo amaa dii ena kiti jamai natii dukuya
You know a bear, dubu. Dubu.
enkiti
Dubu ni huyo mnyama anaitwa dubu ama bear na Kizungu.
duake
Sijui Kimasai inaitwa aje.
orng'arumi.
Ni mnyama hatari.
Orng'arumi.
Huwa anang'oa mpaka mti.
Orng'arumi. Ama ni mbwa mwitu.
Hivyo sio mbwa mwitu.
Orng'arumi. Orng'arumi simba. Yes. Ni kama ni ya kike ama ni ya mzee. Hiyo ina difference.
There is an animal in the world called bear.
Keetae eng'ues nanyaanyukie oldia.
Ama Kiswahili anaitwa dubu.
Naa keji te Kiswahili dubu.
Dubu ni mnyama hatari sana.
Ore orng'arumi naa eng'ues torrono oleng.
Hata akute mtu mti mkubwa msituni,
Meetae olchani sapuk
inashikanga na meno na inang'oa.
ore peibung toolala nedotu.
Lakini huyo mnyama akiwa mbele ya Daudi,
Ore
Daudi aliua.
nee Daudi.
Akamuangalia Goliath, akakumbuka ushindi wa dubu,
Neing'or Goliath nedumu nedamu orng'arumi.
akakumbuka ushindi wa simba, akamwambia Goliath, wewe, you are my next target.
Nedamu orng'arumi. Goliath iyie. Iyie najo ore nanu nai.
You are my next target.
Ore taata kara
And you are my next target.
Ore taata nanu nejo Bibilia
And the Bible says the power of the Lord was inside David.
ore engolon Enkai naa katii tenebo nanu.
And he looked at this giant and he collected 5 stones.
Ning'or orng'arumi. Ning'or penyo.
When he collected 5 stones,
Ore peegira Daudi aing'or ena selenkei, ning'or aikonji.
akamwangalia, akajua, I am a go-getter.
Neyiolou ajo kara dii oltung'ani oenkai maureisho.
I don't fail. I have been never defeated in my life.
Eitu aikata amiri.
Akamwangalia tena.
Neitoki aing'or aikonji. Eitu aikata amiri.
When God remembers you,
Ore peekidamu Enkai
He takes over your battle.
naa kelo Enkai adumu,
When God remembers you, the battle is no longer yours.
Ore peekidamu Enkai keetae ina toki nintoki adotu.
When God remembers you, the fight is no longer yours.
Ore peekidamu Enkai keetae entoki nikintoki aing'oru.
When God remembers you, He takes away your shame.
Ore entoki nikilipekino Enkai meetae entoki
When God remembers you, He takes away your shame and He replaces your shame with a great honor.
Ore peekidamu Olaitoriani Enkai
I pray for you today in the name of the Lord Jesus Christ. May the Lord honor you today. May the Lord honor you today. May the Lord honor you today.
Oh, hallelujah.
God honor means
Ore enkanyit Enkai nimaanisha
you will never lack.
nimilau aikata.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Watu wa Kipise mpo?
Ore apa iltung'anak le Kipise.
David akaangalia, akamtazama,
Oh, ing'or David. Neing'or oltoruo.
akaokota tumawe twake,
Nedumu nkuti soitok enye nepal, nedumu enkiti soit enye.
akazungusha.
Niteru aitamanaa.
Ningekuwa ni mimi wewe, this is a spiritual warfare.
Kama tenaa kara nanu iyie, tenaa keeta enkiang esijati, agira aitasho toonkejek,
Ningekuwa nimesimama kwa miguu mbili na nimeanza kutafuta mawe zangu.
agira aing'oru nkuti soitok inonok.
Ningekuwa ni mimi wewe, ningekuwa nimesimama na nikaanza kutafuta mawe, na nikaanza kutafuta mawe, na nikiokota mawe yangu ninaikamata vizuri, alafu ninaangalia jitu langu, ninaangalia jitu langu, ninaanza kuliangalia tena, alafu ninaliambia, unanikujia kwa
Tenaa kara iyie, agira aing'oru soitok, agira aing'oru soitok. Ore paadumu naing'or agira aing'or olmoruo, agira aing'or olmoruo, agira aing'or najoki ekayieu
Alikaa Ufaransa 10 years.
Etotona te Ufaransa larin 10.
Ufaransa kuna wazungu, wa US wako huko, Wahindi wako huko, kabila zote za wazungu ziko huko, hata Wakisii wenzake wako huko.
Ketii Ufaransa irmusungu. Ketii US ine. Etii Irmoindi ine. Ketii enkabila pookin ormusungu. Ata Orkisii etii ine.
Akiwa Ufaransa, nikiwa conference ya Yuda pale Rongai the year 2010, pastor akasema jioni ya leo kuna msichana anataka bwana, na kama uko hapa pokea.
Ore etii Ufaransa, ore etii conference ore Rongai toolarin 2010, nejo Biblia, ore tena kewarie etii entito nayieu tenaa tang'amai.
Nikakumbuka Doreen, sina bwana, hata yule boyfriend niko naye anataka kuniachaacha.
Tadamu Doreen, maata orpayian, ore ilo boyfriend naata ketanyae aing'uaa, mayieu ena, kayieu orpayian.
Nikasema hii sitaki, I need a man. Nikaenda kwa kuhani,
Nelo enetii oloiboni.
nikajipeleka kwa kuhani, sema kuhani, ni mimi
Nelo enetii oloiboni. Kwani oloiboni nanu, kayieu orpayian.
ninataka bwana, sikuaibika.
Eitu akurru, kayieu orpayian.
Nikasema ninataka bwana. Kuhani akaniwekelea mikono, akaniambia nahitaji la moyo wako lishughulikiwe.
Niteleki oloiboni nkaik. Kayieu toltau lino pee kipuoi aitobiraki.
Kutoka kwa kinywa cha kuhani, neno la kuhani likapanda ndege.
Ore tenkutuk oloiboni, ore enkutuk oloiboni neked
Ay, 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 ay.
neked enteke.
Neno la kuhani likapanda ndege, likatoka Kenya, Jomo Kenyatta International Airport, nikakaa kwa anga 14 hours, nikaland Paris.
Ore enkutuk oloiboni neked enteke. Nelotu Kenya, Jomo Kenyatta Airport, netona 10 hours, Paresa, ore
Nilipofika Paris, nikaenda kwa kambi ya wanajeshi, nikakuta jamaa mrefu, jamaa mweusi, jamaa handsome.
nelo nenepu ormoruo neeku ormoruo sidai, nejoki aewuo, etii entito negira aomonu enkitok.
Nikamwambia ninatafutwa Kenya, kuna msichana ambaye anaomba mke.
Egira aomonu enkitok.
Amen.
Aing'ua Kenya, neetae enkitok nagira aomonu orpayian.
Na saa hiyo
Ore inakata
nilikuwa nimekonda.
keisa sili.
Saa hii nimenona. We wacha zako,
Etopiro tenakata tung'ai imali inonok.
we wacha zako, wewe wacha madharau ndogo ndogo.
Tung'ai inonok. Tung'ai madharau.
Saa hii nimenona.
Etopiro sahi.
Wewe kaa hapo unatafuta figure eight.
Totona akeyie,
Kuna majamaa wanatafutwa na neno, kuna jamaa anatafutwa kwa anga.
ketii iltung'anak oogira ketii aing'oru ketii ntokitin naing'ori tenkop enkiyang'et.
Wewe kaa hapo ukidate online, wengine wanadate kwa kuhani kupitia maombi na sadaka.
Tijing'a iyie online. Egira kulie aing'oru ikae sadaka.
Wewe unadate online.
Wewe kaa kwa anga, totona iyie online. Entoki nagira aing'oru tene.
When God remembers you,
Ore pee kidamu Enkai, haleluya.
my God, I was a village girl.
Naa enkiti tito apa kuret.
Nilikuwa msichana wa kijijini, sikujua kuoga, sikujua kuvaa vizuri, hata nywele singetengeneza, because I came from a poor background,
Enkiti tito apa meyiolo ninye apa aitukuoyu. Meyiolo apa aishopoyu. Mitobir amu eing'ua enkang osina.
and from my poor background people despised us.
Ore enkang enye osina neiteru iltung'anak aibayu.
Nikaambia Mungu siku moja, hii aibu utaondolea familia yetu.
Nejoki Enkai nabo olong, ore ena kuruna naa kitayu tenkang ang.
Watu wa Kipise, Bwana Yesu asifiwe.
Ore olorikoni meisisi Yesu.
Jamaa ikafika Disemba,
Nebau Disemba, nelotu orpayian Kenya.
akakuja Kenya. Mahali amekuja, amekuja karibu na mahali nafanya kazi.
Ore ewueji neewuo, eewuo ewueji enkalo ewueji negira aasishore.
Nilikuwa nafanya kazi ya security.
Kegira apa aas esiai e security.
Umetoka mbali baba.
Keing'ua kulo tung'anak enelakua, alikuwa anafanya kazi ya security.
Wewe kaa hapo eti nataka mwanaume handsome.
Totona akeyie nchoo aisho orpayian sidai. Ene, eyieu orpayian sidai. Ene.
Nilikuwa nafanya kazi ya watchman. Wacha niache kuibatiza jina mzuri. Ita mtu watchman.
Ore keji apa eas apa esiai e watchman security. Le.
Siku moja nikatumwa mahali alikuwa amerentishia wasichana wao
Ore nabo olong nitumai ewueji apa neshomoki aing'ua ntoyie Ngong, Enkaji sidai.
Ngong, nyumba mzuri. Kampuni yetu ya security
Ore ena ampuni e security
ni sisi tulikuwa agent wa hizo nyumba.
naa ninche apa naitasheki nena ajijik.
Sasa ika happen
Neesaki ena
Nikatumwa kuendea pesa za nyumba na mdosi.
Nairiwari supervisor mashomo ayau iropiyiani.
Wewe usiketi, usiketi.
Miton ake.
Sikiza ushuhuda.
Toning'o chakinisho.
When God remembers you, hata kama hauna fika, utapendeka tu.
Ore peekidamu Enkai, ata tenimiata duake, ata tenimiata shoto, naa ekidamu ake Enkai.
Wachana na mkorogo.
Tung'uai mkoroko.
Mkorogo inakusumbua bure.
Ekisumbua mkoroko pesho.
Mungu atakukumbuka hata ukiwa unajipaka ya kukamua.
Ekidamu Enkai. Ata tenigira ayakare Aramis. Aramis. God.
You are investing too much kwa mikorogo.
Itaa iyie oltung'ani
Wasichana wa mama hoe.
wasichana wa mama oye.
Jamaa akaingia.
Nebau oltung'ani
Nikaenda kuitisha rent.
nelo aipotunye rent.
Akauliza sister zake, aka kakonde hivi nani amekaleta hapa?
Nikilikuan nkanashara enyenak. Amaa dii ena kiti kiyiok sasa aikonji, kang'ae natipika ene?
Alikuwa na kiburi na madharau.
Naa keeta enkiti kiburi o madharau.
Akamwambia nimeambiwa na mdosi nipe pesa ya nyumba.
Atiaka orkitok paaya kuna ropiyiani enkang.
Akaniambia enda umwambie sina.
Shomo tiaki maata.
Mdosi akaniambia nifunge nyumba.
Naajoki orkitok nkeno enkang enkaji ang.
Ni walikuwa wa SDA na ilikuwa Saturday.
Naa ICT apa naa Jumamosi.
Nikangoja wakaenda church.
Ore ake narreshu ake
Nikaenda nikafunga nyumba.
nelo aiken enkaji.
Jamaa akakuja akakata kufuli.
Nelotu ormoruo nedung enkufuli.
Kesho yake nikafunga, akakuja akakata kufuli.
Nitoki aiken taisere. Nitoki aitoki adung enkufuli.
Siku ya tatu akajileta kwa ofisi.
Ore enkolong e uni nelotu enkopis.
Akasema nilikata kufuli na silipi nyumba saa hii.
Atudung'o enkufuli nemalak enkaji tenakata.
Na hii kisirani ya msichana msiitume kwangu tena.
Ore ena kisirani ena kiyiok mintoki ake ayau ewueji ai tenakata aitoki.
Mdosi akamwambia ni sawa.
Nejoki orkitok aiya.
Kesho yake nikatumwa huko.
Ore taisere naitokini ake areu ine.
Wakati neno liko kwa anga, hata kama jamani kisirani, neno linatuliza.
Ore enkata natii olomoni shumata, ata tenaa ketii ormoruo kisirani, naa kituliza Enkai.
Hata kama jamani kisirani na neno liko kwa anga, jamaa anatulia.
Ata tenetii ore etii olomoni shumata, nituliza ormoruo.
Nikaenda kesho,
Nitoki ake alo taisere amambai.
akaniambia wewe hata unanisumbua na unajua sina bibi, naweza nikakuoa.
Nejoki ekigira iyie aisumbua niyiolo ajo maata enkitok kaidim nanu aawa.
Kutoka hapo, geukia mtu mwambie kutoka hapo.
Ore kutoka inakata, ore kutoka inakata
Nikaanza kuingiwa na kamawazo
naiteru ajo aiteru ajo toondamunot akiti akiti eewuo enkopis airoroki aitobiraki atalaa rent aishooki namba esimu.
kidogo kidogo. Amekuja kwa ofisi, amenisalimia vizuri, hata renti amelipa, hata namba ya simu nimepewa. Kuanzia hapo kuendelea, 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 kuendelea mpaka wa leo, he is my own husband
Ore ebaiki ine kiendelea kigira apuo, kigira apuo, kigira apuo mpaka taata naa ninye orpayian lenye.
of 17 good years.
Larin 17.
Good years.
17. Larin 17.
Na sitafulizwa.
Nemaapuoi aipilisa.
Ile aibu ilikuwa kwa mama yangu.
Ore apa enkuruna natii enkang enye
God gave my mother a son.
neisho Enkai papai lenye enkerai.
A son who gave my mother a good shelter.
Neisho enkerai enye enkaji sidai.
He made my father proud.
Neshipa papai lenye.
Until today, my father knows he has a son.
Ore taata papai lenye keeta enkerai onguvu.
One daughter from your family, one son of your family will change the entire of your story.
Ore enkerai nabo ore enkerai nabo
When God remembers your family, your story will change. When God remembers your family, your village will know.
Neyiolou. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, haleluya.
Wale walikuwa wanasema kale nikakutoka Tharaka Nithi, wanasemanga na yule ni Mfaransa.
Ore lelo ogira ajo enkijito naing'ua nejo Mfaransa ina.
Wale waliokuambia wewe hautaenda mahali, waambie kuna mahali Mungu akikukumbuka hawatakufikia, hawatakufikia kwa jina la Yesu.
Ore lelo otejo milo tiaki Enkai naa ore paalo naa kalo abaiki, naa ekintabaiki Enkai tenkarna Olaitoriani.
Get seated as I finish.
Matotoni kigira aishu.
May God remember you today.
Mikitadamu taata Enkai.
May God remember your children.
Metadamu Enkai nkera inonok.
May God remember your business.
Metadamu Enkai biashara ino.
Oh, haleluya.
After God remembering you,
Ore indipa Enkai, kidipa Enkai atadamu,
there is something else he remembers.
keetae entoki nilo adamu.
Kuna kitu kingine Mungu huwa anakumbuka.
Keetae entoki nadamu Enkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu oleng.
Mwathani agocwo.
Meisisi Yesu.
In the book of Exodus 2 and verse 23, as I finish, let us read that.
Exodus.
Kutoka 2 mstari wake ni wa 23.
Kutoka 2 Toka 2 ororei le 23.
Ukifika hapo sema amina.
Ore piibaiki inewueji nijo haleluya.
Thank you.
Kutoka mlango wa 2 mstari wa 23.
Ndio.
Naa kejo, ore etulusoitie ilarin oikash neye olaiguanani le Misri.
Aha. Mhm. Yes.
Neton ake isomita iltung'anak loo Israeli tesinkaisho enye.
Aha.
Neyietu
Mhm.
aishiru eretoto.
Mhm.
Ore ilo kiyioi lenye lesinkaisho neilep enetii Enkai.
Mhm. Ah. God looked. He looked at Israel
Ing'ura Enkai Israel.
and he remembered them.
Nedamu Enkai ninche.
Always, God remembers a cry genuine.
Ore toonkolong'i pooki, nedamu Enkai oltung'ani lenye oishirita.
A genuine cry.
Ore oltung'ani lenkai oishir,
A genuine cry.
ore oltung'ani lenkai oishir,
Kama ile ilikuwa na Hana.
enaa apa Ana, ore oltung'ani ome oishir.
A genuine cry. Number two, God remembers
Namba are, nikidamu Enkai,
your sacrifices, your offering.
kedamu Enkai lasarri linonok. Kedamu Enkai lasarri linonok.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When God remembers your offering,
Ore peedamu Enkai lasarri linonok,
that means he's about to bless you.
naa ekilo Enkai amayian.
Swali langu ni je, madhabahu haya yako na sadaka zako za kukumbukwa na Mungu?
Amaa swali ai naa, amaa dii ele perere, ketii sadaka? Ketii lasarri linonok oodamu Enkai?
Ni maandiko inasema hivyo, sio mimi. Ni maandiko inasema hivyo. Maandiko inasema aje?
Kejo isirati, kejo esirata.
My God, my Father. Thank you.
Ashe oleng.
Papa, I'm sorry, maybe I've used a lot of time. I'm about to finish. I'm sorry for that.
Awa erishata kake entapalikiaki.
When God remembers your sacrifices,
Ore pee edamu Enkai lasarri linonok,
He is about to bless you.
naa ekilo amayian.
He is about to lift you.
Naa ekilo adumu.
He is about to take you from one level to another.
Naa ekilo Enkai apik enkae kase wenkae.
God does not remember cry alone.
Medamu Enkai oltung'ani oishirita ake duo
He also remembers your faith.
Kedamu Enkai enkirukoto ino.
When God remembers your faith,
Ore peedamu Enkai enkirukoto ino,
He is about to take you to the next level.
nikidumu Enkai aya enkae roruata.
Kuna mtu jioni ya leo anasema, ninataka kukumbukwa na Bwana.
Etii oltung'ani taata otatema ojoito, kayieu naadamu Enkai.
Na Biblia inasema na Mungu anazikumbuka zaka na sadaka zetu.
Naa kedamu Enkai lasarri lang.
Uko na sadaka za kukumbukwa?
Iyata lasarri lendamunoto?
Uko na sacrifices za kukumbukwa?
Iyata lasarri lendamunoto?
Kuna tofauti ya sadaka na dhabihu.
Keetae tofauti e sadaka olasar.
Dhabihu hukuongelelea wewe.
Ore olasar naa kelo airorie iyie.
Dhabihu hunena kwa niaba yako.
Ore olasar naa kiro tedukuya ino.
Kwa hivyo ukitoa sadaka unafaa kuongezea na dhabihu.
Ore piintayu sadaka, naa iponiki lasarri.
Haya madhabahu yakiitishwa sadaka zako inaweza ikatoa nini?
Kake ore ele perere, ore piipotini sadaka ino, ainyoo indim aitayu?
Geukia mwenzako muulize, madhabahu haya inakujua?
Amaa dii enkaji amaa ekiyiolo ele perere?
Ai, muulize vizuri.
Ekiyiolo. Nkilikuan tiaki ekiyiolo ele perere?
Muulize, haya madhabahu yanakujua?
Tiaki doi ekiyiolo ele perere?
God remembers your sacrifice too.
Kegira Enkai adamu lasarri linonok.
When he remembers your sacrifices, he multiplies your income.
Ore peedamu Enkai lasarri linonok, naa kelo Enkai aponaa biashara ino.
When God remembers your sacrifices, he multiplies your income.
Ore peedamu Enkai lasarri linonok, naa kelo Enkai aponaa iropiyiani inonok.
When you deny God your sacrifices.
Money.
Hautakuwa na mambo ya mintoki aata aitoki.
When you deny God your sacrifices,
Ore piilo amitiki Enkai lasarri linonok,
you are opening the door of poverty.
igira abol imilangoni osina.
Utakuwa unashinda hapo, pastor anakuja, anasimama, anasema kama uko na roho ya umasikini, kuja nikuvunjie.
Ikelo ake aton teine, eewuo orpasitai, eitasho, tenaa iyata oltau losina, ou maatigilaki.
My brother, my sister, geukia mtu mwambie hakuna madhabahu ya umasikini ya kuvunjwa.
Enkanashe ai, olalashe lai, tiaki olelatia lino, meetae orperere losina ogili.
Thank you, ma. Mwambie madhabahu ya umasikini
Ore orperere losina
ndio uivunje wewe, unamtolea Mungu.
naa ninye piigil intaiki Enkai.
Pasipo hivyo utakoniwa, utaibiwa, utaporwa, utanyang'anywa in the name of kuja kuvunja roho ya umasikini.
Ore teneme ina naa ekinkooni, nikipurri, nikipurri, nikioruni tenkarna e Yesu, nikigili oltau tosina.
Na wewe mwenyewe umejitafutia hiyo roho.
Ore iyie ning'ura naa iyie naing'ura koon ilo tau.
Utakuwa unakaa hapa, pastor anakuja anasema sio huyu na sio huyu na sio huyu na sio huyu.
Itonita ake tene, nejo orpastai, mee ele, esio neme ele, neme ele, neme ena.
Sisi tunahubiri habari za Yesu, hatuhubiri habari za chumvi, tunahubiri habari za Yesu.
Kigira aobiri Yesu, mikigira aobiri, kigira aobiri
Ukiona huyu ameniamini, anajua mahali nimetoka.
keyiolo eneing'uaa.
Utaenda huko nje upate mtu anasema
Nilo atum oltung'ani ojo
kama uko na 500 kuja nikuvunjie roho wa umaskini.
tenaa iyata mia tano wou maatigilaki oltau le olalashe lai.
My brother, my sister, waiwe tene.
Naibiwa mapema. Kitambo.
Uli kwani mmenyamaza aje? Ni kama mnafanyanga hivyo.
Iting'ito tene
Ai! Ai! Kwa nini ninawashuku?
Kainyoo paagira aishuku ntae? Ejo eyau 500 paagil ilo deket.
Imagine unanyima pasta wako sadaka.
Imitiki oleta lino sadaka.
A very humble man of God.
Oltung'ani le Nkai
Unamnyima sadaka.
mitiki sadaka.
Unaenda kukanyakanya kwa TV.
Nilo aishooyo te nikiponu aosh te TV.
Tuma 500 nikuombee huyo mchawi anakuroga.
Yau 500 maatomonoki.
Kwani ulisikia huyu hana nguvu?
Meeta dii ele engolon. Meeta ele pastai engolon. Ingira matoomonoki te TV paagil oldeket.
Inasema hivi, God will remember your sacrifice.
Nejo nchere kedamu Enkai lasarri linonok.
God will remember your sacrifice.
Kedamu Enkai lasarri linonok.
On Sunday, as we'll be ending this meeting, I want to see this altar full of sacrifices.
Ore Jumapili kigira aapuo aidip ena tumo, ayieu nadol ele perere ebore lasarri.
I am not talking about money.
Magira duo aimaki iropiyiani.
Sacrifice is a sacrifice.
Ore lasarri naa lasarri.
You can bring your goat.
Niyau enker ino, niyau enkiteng, niyau ilukunguni, niyau nkabeji, pooki toki.
You can bring your cow. You can bring your chicken. You can bring your cabbage. Nani alisema madhabahu ni ya pesa peke yake?
Metii ropiyiani ake.
Nani alisema madhabahu ni ya pesa peke yake?
Metii ake ropiyiani ake.
Ati toeni sadaka.
Nchooki sadaka.
Toeni sadaka, lazima kikapu iletwe iweke hapa ili ukuje uweke hapa.
Tang'odu yautu pooki toki.
Na umeacha cabbage nyumbani.
Itung'uayie nkabichi tiang', itung'uayie mpoosho, ning'uayie irpaek.
Asiwe we ni chao.
Eh? Ainyoo?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ambia mtu on Sunday, ng'ombe, mbuzi, cabbage, miwa, sukuma, spinach, kuku, nyanya, vitunguu.
Tiaki Jumapili. Enker, nkine, kabeji, irkikuan, spinach, ilukunguni, ntokitin, kitunguu, pooki toki.
Simama kwa miguu yako.
Ntasheki nkejek inonok.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Sacrifice is a sacrifice.
Lasari naa lasari ake.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
When God remembers your sacrifice,
Ore peedamu Enkai lasari linonok,
hautaenda ukiambiwa pokea nyumba.
mintoki apuo tang'amu enkaji.
Hakuna mtu amesahau nyumba yake mahali unaenda kupokea.
Metii oltung'ani oyiolo enkaji ewueji nilo ang'amarie.
Pastor, uko na nyumba yako umeisahau.
Emiata dii enkaji ino, ekitorikine.
Unaweza ombea huyu mzee akuja inherit nyumba yako
Kaomonoki ele payian peelotu atum enkaji eji kwa jina ya pokea nyumba, tang'amai enkaji.
in the name of pokea nyumba. Si tumeacha gari huko juu.
Ketobikoko enkaji tiang'.
Nikuja niambie mama, enda upokee gari ya mchungaji.
Alienda tang'amai engari olairritak.
Is that possible?
Kidimayu ina?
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 Ambia mtu
The name of the Lord.
Sema Bwana Yesu,
Say, Father, in the name of Jesus.
jioni ya leo
Ore tena teipa ayewuo dukuya ino.
nimekuja mbele zako, unikumbuke, unikumbuke.
Tadamuaki Enkai ai. Tadamuaki Olaitoriani.
Kama uko hapa na umelia, wewe ni Hana, wewe ni Rachel, uko na uchungu, moyo wako umeumia, umeteswa siku nyingi, giant ako kwa maisha yako.
Tenaa itii ene, nintira, ira iyie Hana, ira iyie Rachel, iyata emion, eumie oltau lino, kiteseka tenkata naado, ketii ntokitin torrok enkishui ino, wou enewueji.
Songea hapa mbele, kimbia kwa haraka, kimbia kwa haraka.
Oh, haleluya, wou ene. Tasieku, tasieku.
Unasema nimelia, nimeteseka na ninaomba kukumbukwa na Mungu, ninaomba kukumbukwa na Mungu.
Aishira, aiteseke. Aomon ena paadamu Enkai. Aomon ena paadamu Enkai.
Unasema maisha yangu yamesambaratika, na jioni ya leo ninataka Mungu aniondolee aibu.
Ore tenkishui ai, eibelekenya ore taata, kayieu taata Enkai aiwuang'ie aibu torrok.
Mungu akaingia kwa nyumba ya baba yangu akanitumia kumuondolea aibu.
Nejing enkaji enkai papa. Naimu
Unasema mtoto wangu ameharibika, amekunywa pombe, amekunywa mihadarati, maisha yake ni kama wazimu, na ninataka hiyo maisha ibadilike.
ore enkerai ai, etooko enaisho, etooko mbaa torrok. Ore enkishui enye kayieu nibelekenya nejia.
Kimbia hapa mbele.
Wou enewueji, wou enewueji.
We are behind the time.
Mikira
Don't waste any time.
mintoki amiraa erishata.
We are behind the time.
Oh, haleluya.
We are behind the time.
Kitii erishata.
Unasema nimechoka na maisha ya kuonewa.
Aibayie ntokitin naagira aapuo aibayie.
Nimechoka na maisha ya Penina.
Aibayie nkiasin e Penina.
Penina amenichokesha.
Aisumbuayie Penina.
Ninataka aondoke kwa maisha yangu.
Kayieu nelo aiwuang'aa tenkishui ai.
Songea hapa mbele.
Wou ene, wou ene.
Songea hapa mbele.
Wou ene dukuya.
Unasema mimi niko hapa na Goliathi amenitesa.
Atii ene. Naitesa Goliathi.
Usiku silali, ananinyonga, ameharibu kazi, hata ile huduma iko ndani yangu.
Mairura kaarie. Aagira agor. Einyala esiai. Ata ena siai natii enkishui ai.
Nimeshindwa hadi kuomba.
Atalaikine atoomono.
Nikijaribu kuomba siwezi.
Kajo kaomon. Maidim atoomono.
Songea hapa mbele.
Wou ene dukuya. Wou dukuya. Kujeni hapa mbele.
Ashalalala.
Shandarabarebelebeyana. Thank you, Holy Spirit.
Unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili Baba, unastahili, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Endelea kusongea mbele tunapoimba huo wimbo. Unastahili, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, Bwana unastahili, Baba unastahili kwa yale umetenda. Unastahili Baba, Bwana unastahili, Yesu unastahili, utukufu ni wako. Bwana wa mabwana, Bwana unastahili, Yesu unastahili, tunakuinua. Uko hapo na unajua pesa yako ni ya hospitali.
Itii inewueji niyiolo ajo ore iropiyiani inonok naa ne sipitali.
Unajua pesa yako ni ya hospitali.
Iyiolo ajo ore iropiyiani inonok naa ne sipitali.
Uko hapo na unajua kabisa.
Itii ene niyiolo kabisa ajo pii.
Kwako ukiweka 1,000,
Ore tenkang ino piipik enchata, ore 900 nepuo sipitali.
900 ni ya hospitali. Songea hapa mbele.
Wou ene. Wou ene.
Thank you, Lord. Hallelujah, Yesu.
Hale.
Unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili kule tumetoka, Nimejitahidi hata kuhudumu katika madhabahu.
Atonyua aasisho ata torpiriri.
Nimejitahidi kufanya kazi ya Mungu,
Atonyua aas esiai Enkai.
lakini sipati mafanikio.
Kake eitu aikata nanu adol amayian.
Unasema nataka Mungu anikumbuke.
Agira ajoki taata Enkai tadamuaki.
Umefanya biashara, hakuna faida.
Itaasa biashara melio faida.
Na fungu la kumi unatoa, na sadaka unatoa, lakini bado una faida.
Igira aitayu fungu la kumi. Nigira iyie kake miata faida.
Unasema nataka Mungu anikumbuke.
Naa igira ajo Enkai tadamuaki.
Nafasi hiyo ya mwisho ni yako.
Oh yes, hallelujah.
Nafasi hiyo ya mwisho ni yako.
Ore na nafasi ya mwisho ni enino.
Unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana,
Unastahili,
unastahili, heshima ni zako
unastahili
Bwana,
unastahili Bwana, unastahili Bwana.
Bwana. Ninajua uko hapo
Ayiolo ajo itii ine
na unapenda kutumikia Mungu,
naa ilo anyor ataasaki Enkai.
lakini ndani yako kuna mng'ang'ano.
Kake ore iyie naa
Ndani yako kuna mng'ang'ano.
ore iyie naa ketii imbaa naagira aara tiatua iyie.
Unapenda kabisa kufanya kazi ya Mungu, hata unapenda kusapoti huduma ya mtumishi wa Mungu, lakini ndani yako kuna mng'ang'ano.
Iyieu nias esiai Enkai. Indim kake ore enkii naa ketii naa kegira ajoki Enkai tadamuaki.
Unasema Baba nikumbuke. Songea tufunge na wewe.
Tasieku maikeno tenebo.
I know you are there.
Ayiolo ajo itii ine.
I know you are there.
Ayiolo ajo itii ine.
Unasema ninapenda kusapoti huduma hii, ninapenda kufanya hii kazi, lakini ndani yangu kuna mvutano,
Kayieu naisupport ena siai. Kayieu naas ena siai. Kake ketii katikati,
ndani yangu kuna mng'ang'ano.
ketii katikati ai ntokitin naagira aara.
Roho yangu inapenda sana, roho yangu inatamani sana, lakini mwili huu ni adui mkubwa, ni adui mkubwa.
Ketii kening oltau lai oleng. Keng'uar oltau lai. Kake ore ele tala naa ormang'atinda sapuk. Naa ormang'atinda sapuk.
Songea hapa mbele, songea hapa mbele, songea hapa mbele.
Wou ene dukuya. Wou ene dukuya. Wou ene dukuya.
Bado uko hapo, ulikuwa umeokoka na ukabackslide.
Eton ake itii ine. Itajeuo. Nitushuke siadi.
Ndani yako unajua kabisa
Iyiolo atua iyie koon.
Yesu akikuja leo hawezi enda mbinguni.
Ore peelotu Yesu taata nimilo keper.
Unajijua, unatamani ufanye mazuri, unajipata unafanya mabaya.
Iyiolo koon. Igira ang'uar aas supati. Nijo ninepu koon iasita imbaa torrok.
Usiaibikie mwenzako.
Milo ake aibelekenya enkorona.
Songea mbele, songea mbele, songea mbele.
Wou dukuya. Laba, wou dukuya. Wou dukuya.
Unasema kabisa nataka nifanye mambo mazuri, but I find myself doing evil.
Kayieu naas imbaa supati. Kayieu ake naas imbaa torrok.
Just come.
Wou ene.
Mungu ni wa rehema.
Ore Enkai naa Enkai empiris.
Mungu ni wa rehema.
Ore Enkai naa Enkai empiris.
Usiangalie jirani yako.
Ming'or olelatia lino.
Mbinguni ni jina lako limeandikwa, sio majina ya jirani zako,
Ore shumata naa enkarna ino naigero. Mee enkarna olelatia lino, kake enkarna ino.
ni jina lako. Kwa hivyo tetea jina lako, tetea jina lako, tetea jina lako, tetea jina lako.
Oi Enkai tetea enkarna ino. Tetea enkarna ino. Tetea enkarna ino.
Wacha kufanya ushawishi na roho,
Mintoki duo ake aton apuo adung'uno oltau.
wacha kuchunguza moyo, unajijua.
Mintoki ake aing'or oltau. Iyiolo.
Na uzuri ninakuona, na uzuri ninakuona, ninakuona.
Kadolita. Kadolita. I see you, kadolita. Nicodemus.
Nicodemus alienda kwa Yesu usiku, lakini iliandikwa alienda.
Ore Nicodemus nelo netii Yesu kewarie. Kake eigeroki eshomo.
Usingoje usiku, kuja mapema mahali ulipokuja.
Mirreshu kewarie. Wou tenakata. Wou tenakata peeku kewarie.
Unasema I need Jesus again.
Kayieu Enkai aitoki.
Unasema I need Jesus again.
Kayieu aidung taata Enkai.
Usiogope pastor, amekulea mpaka mahali umefika.
Miibung duo orpastai. Kitubulua mpaka ine.
Nasi tumekuja tukuvukishe hapo pengine, maana pastor amekupatia msingi mwema.
Kake kietuo siyiok pee nikintabaiki ine. Amu kincho orpastai msingi sidai.
Songea hapa mbele.
Wou ene dukuya.
Na usipokuja,
Ore peetu ilotu,
usipokuja,
teneitu ilotu,
usipokuja
teneitu ilotu,
hapo mbele,
ore idia tedukuya,
ukirudia hivyo unafanyanga tena,
ore igira aas ina niasita, mintoki apuku teine.
hautatoka hapo tena. This is your chance.
Erishata ino ena.
This is your chance.
Erishata ino ena.
This is your chance.
Erishata ino ena.
Ukirudia tena hautatoka.
Ore piingil, mintoki apuku teine.
This is your chance.
Erishata ino ena.
Na Mungu amekupatia.
Nikinchoo Enkai.
And because I can see you, just come.
Adolita. Wou.
Just come.
Wou.
Just come.
Wou.
In the name of the Lord Jesus.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
In the name of the Lord Jesus.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
Wachungaji, elekezeni mikono yenu hapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, Baba, tenkarna e Yesu Kristo Enkai omokinyi.
Asante ni kwa sababu huyu ndugu ametamani kufanya kazi yako, ametamani kusapoti huduma hii, lakini moyo wake unang'ang'ana, roho yake inang'ang'ana.
Ashe tenkaraki ele alashe. Etang'uarra pees esiai ino. Etang'uarra pees ena siai. Kake ore oltau lenye negira aing'ang'ana. Ore oltau lenye negira aara.
Chochote kinachokupatia mng'ang'ano katika moyo wako, I command it to leave now.
Ore entoki nikincho enkang'anayu wenduata lino, aitejo ainyala tenkarna Olaitoriani Yesu.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command every spirit of stagnation that is hindering your ministry to backfire.
Ainyala. Ore aisinak naagira ainyial esiai ino metapejo Enkai tenkarna Olaitoriani.
In the name of the Lord Jesus, I pray for the grace of the Lord Jesus to be upon you.
Atoomono tenkitara Enkai meeu enkitara Enkai.
May the Lord open your doors.
Metabolo Enkai nkoitoi.
May the Lord open your closed doors.
Metabolo Enkai nkoitoi tenkarna Olaitoriani Yesu.
In the name of the Lord Jesus Christ. Na kuondolea mng'ang'ano.
Mikiwuang'ie taata.
Na kutoka leo na kufungulia malango ya baraka.
Mikitaboloki yoomayianat.
Ninasikia sauti ikiniambia kwa nyumba ya baba yako kutakuwa na heshima, kutakuwa na heshima, kutakuwa na heshima.
Aining'ito orrekie tau enkanyit. Itum enkanyit. Itum enkanyit. Itum enkanyit.
Hitaji la moyo wako limeshughulikiwa.
Ore mauroto lino naa kishomoki enkipande.
Lakatarababolezeketoria Jehova. Whoever hindered your ministry, he has no power.
Ore nagira aar ino meeta engolon, meeta enkidimata, meeta enkidimata, meeta enkidimata, meeta kewarie atejo ore kila ogira ainyial esiai ino kake atapejo, atapejo tenkarna e Yesu.
He has no authority. He has no authority. He has no authority. This evening, I command every spirit that is hindering your ministry, back off. And now, I bless you with a blessing.
Aramayiana, aramayiana.
Sharabababazala.
Jelelebezikaya alalabayana jelebeshika.
Sharabababazala. Sharabababa. Sharabababazala.
Oh Jesus.
Sherebababa.
Oh yes.
Leketorebaba.
Hallelujah.
Le sharabababa. You are not just a man.
Jesus name.
You are not just a man.
Yes. In the name of Jesus.
You are not just a man. I can see another honored man inside you.
Yeah. Yes. In the name of the Lord.
In the name of the Lord, from today,
Jesus, Holy Ghost.
may God honor you.
Meeta Enkai enkanyit.
Your blessings are not one.
Meeta Enkai enkanyit aramayiana
They are not two. They are double.
Metaa kepuda.
In the name of the Lord Jesus, I set you free.
Tenkarna Olaitoriani Yesu. Atalakua.
In the name of the Lord Jesus.
Tenkarna Olaitoriani.
In the name of the Lord Jesus.
Tenkarna Olaitoriani.
In the name of the Lord Jesus.
Tenkarna Olaitoriani.
In the name of the Lord Jesus. Lift up your hands.
Tenkarna lepe nkaik inonok.
Lift up your hands.
Lepe. Oh, hallelujah.
In the name of the Lord Jesus, I arrest every spirit that is hindering your heart, that is hindering your ministry, that is hindering your purpose.
Thank you, Jesus.
In the name of the Lord Jesus Christ, every manifesting spirit from the world of darkness, wherever you are, may you hear the voice of the Lord Jesus. Leave. Vacate from this body.
Yeah, hallelujah.
Vacate from this body. Vacate from this body. Yes, yes, yes. Come out. Come out. In the name of the Lord Jesus Christ. Kila roho za majini zinazokutesa usiku. My God, my God, my God, my God, my God, my God.
Oh, hallelujah.
Roho za majini ambazo zimepewa mamlaka ya kukutesa. Mungu wetu sio Mungu wa Ashera, sio Mungu wa Dagoni, sio Mungu wa bahari, ni Mungu wa simba la kabila ya Yuda.
Oh,
Hata mapepo yanajua ni Mungu, hata shetani anajua ni Mungu.
oh, hallelujah.
Jioni ya leo ninakamata kila roho ndani yako ambayo imekuzuilia kufanya kazi ya Kristo, kufanya kazi ya Mungu, ambayo imekunyima nafasi. God remembered Miungu ya baharini hamuna uwezo katika maisha ya huyu dada. Jioni ya leo, jioni ya leo, na kufunika na damu ya Yesu. Aibu Mungu anakuondolea. Yale mambo yalifanyika kwa siri hata ukaogopa kuyasema. Ah, my God. Ah, my God. Yale mambo yalifanyika kwa siri ukaaibika. Ukashindwa ni nani atanielewa. Ukasema nikiambia mchungaji anaweza akanijaji. Nikiambia watu wa kwetu wanaweza wakanijaja. Nami siwezi nikasema, maana na Mungu ameniambia kutoka leo amekuondolea ile roho. Aibu imeondoka. Regeshewa heshima, regeshewa heshima, regeshewa heshima, regeshewa heshima. In the name of the Lord Jesus. You are the Lord. Lift up your hands. Inua mikono yako juu. In the name of the Lord. You are not just a worshiper. You can do better than that. I can see another ministry. You can become something better than what you are today. In the name of the Lord Jesus. Whoever hindered your destiny and captured your destiny, I order him to lose. I order him in the name of the Lord Jesus. I order him. Lose this destiny. Release this destiny. In the name of the Lord Jesus. She's just a young girl. Release her now. You evil man. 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 Somebody help here. You evil man. In the name of the Lord Jesus. Come out. You came inside this life with a purpose to destroy her life. But today, I give you order to vacate. You don't belong here. You don't belong here. You don't belong here. And today, you have no power and authority to be here. In the name of the Lord Jesus Christ, today, we recover your destiny. We recover your destiny. We recover your destiny. We receive your destiny back. Receive your destiny back. Receive your destiny back. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. La sharababole zeketoria Jehovah. La katoria maboza katayanda. Shei karababa ya sharababa rezeketoria baba. In the name of the Lord Jesus Christ, may the Lord heal your heart. Moyo wako uko na vidonda, unatamani angalau Mungu akuponye. Huenda ikawa unatamani zile vidonda zikapone, moyo wako umeumia. Jioni ya leo ninaomba moyo wako ukapokee uponyaji. And now receive your healing. Vidonda za moyo wako, wale waliokuumiza moyo, Baba anawaondoa kwa maisha yako. Kile kilio ulilia kimefika mwisho, machozi yako yamefika mwisho. Na jioni ya leo regeshewa furaha, regeshewa furaha, regeshewa furaha. Ukauliza, nitatoa wapi mtu hata anikumbatie aniambie mama unapendwa? Ukatamani tu ukumbatiwe, uambiwe unapendwa, kumbatiwa na mchungaji. Oh, sharababababa. Ukatamani mtu akukumbatia akwambie anakupenda. Ulitamani kupendwa, moyo wako upone. In the name of the Lord Jesus Christ. Le sharabababa zeketorababosakatayanda. Kila waizi wa rohoni, waizi wa rohoni, waizi wa rohoni waliokuja kuiba nyumba yako, kwa jina la Yesu sambaratika. Kila mipango ya adui, kila mipango ya adui, kila mipango ya adui ya kuvunja nyumba yako, ya kuvunja nyumba yako, asambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Ondokea nyumba hii, ondokea nyumba hii. Huyu mama alitamani kufanya hii kazi, alitamani Mungu uonekane, Ya majini, mapepo, mapepo wote, kila roho za wanawake wa baharini waliokuja kuiba nyumba yako, Rezeketoria babozakataya, their territory is on fire, their territory is on fire, their territory is on fire. In the name of the Lord Jesus, in the name of the Lord Jesus, in the name of the Lord Jesus Christ. Waliingia kwa mlango moja kwa milango saba. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus Christ, you are not just a woman, you are a servant of God. Inside you there is a seed of a servant. Inside you there is a seed of a servant. Inside you there is a seed of a servant. Ile mbegu ilinyimwa maji ikakataa kumea, ikaangukia mchanga mbaya. Ile mbegu ilipandwa ikaangukia mchanga mbaya, ikapandwa ikaangukia miiba. Jioni ya leo, I can hear the voice of abundant rain. I can hear the voice of abundant miracle. Mbegu iliyo ndani yako ya Mungu naiamurisha imee, naiamurisha imee, naiamurisha imee. I give you my portion in the name of the Lord Jesus Christ. Ninakugawa sehemu yangu ya utumishi kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakugawa nafasi yako.
Oh, Ralababuzia. Thank you, Holy Spirit.
You will be 10 times more than me. Yes, hiyo mbegu ikamee kwa jina la Yesu. You are blessed. You are healed. In the name of the Lord Jesus. May the God remember you. May the Father remember you. In your old age, God remembered Hannah. He remembered Rachel at her old age. You are not too old for God to remember you. I know nothing about you, but one thing I know, you are remembered. In the name of the Lord Jesus, will you pray and believe and somebody shout amen. As I return this mic to the servant of God, as I return this mic to the servant of God,
Ore paalo aisho ena mic aisho
as I return this mic to the servant of God,
Ore paisho ena
I ask each and every of you to stand up.
Naa kayieu nikintashe pookin.
Each of you to stand up.
Ayieu nikintashe pookin.
As I give back this mic to the servant of God.
Agira aisho ena mic aisho osinka le Nkai.
In the name of the Lord Jesus.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
As I give this mic to the father of this house and who is my father too.
Ore agira aisho ena mic aisho
Can we show our father some love?
Ayo nasia baba lang.
Can we show our father some love? In the name of the Lord Jesus. Thank you, Papa. Thank you.
Asante baba yangu.
Ashe oleng. Meisisi Olaitoriani.
Bwana apewe sifa.
Amatamayian esinka Enkai.
Tubariki mtumishi wa Mungu.
Amatamayian tenkarna e Yesu.
Tubariki mtumishi wa Mungu.
Tiaki mikitamayiana Enkai.
Tumwambie Bwana wa mbingu akubariki.
Nikincho Enkai tobikoi.
Mungu akupe maisha marefu Pamoja na familia yako.
tenebo family ino. Haleluya.
Haleluya.
Neeku God bless you.
Mam, kimayian Enkai oleng.
Metamayiana Enkai esinka enye.
Bwana Mungu akubariki mtumishi wake.
Kejaa taata injili tena dama kata?
Je, injili iko namna gani mchana huu?
Etooshoki doi Enkai.
Makofi mazuri kwa Bwana.
Kĩambĩrĩria warĩ Ngai, kĩrĩkĩrĩro rĩo Ngai, we Ngai nĩ ũnteo, no gũtũũra ũrĩ o Ngai.